Karibu mtazamaji wa Tuty TV. Leo nakuletea mwendelezo wa stori inayomuhusu Diego Maradona ambaye amefariki dunia hapo juzi, mwanasoka nguli kabisa, ambapo leo hii Diego amefanyiwa mazishi ya kibinafsi katika mji wa Buenos Aires nchini Argentina. Hii ni siku moja baada ya kufariki dunia. Jamaa na marafiki wa karibu tu ndio waliohudhuria mazishi yake, lakini awali kundi kubwa la watu lilijitokeza kutoa heshima zao za mwisho, wengi wakiwa wanabubujikwa na machozi na kuonesha upendo. Maradona alifariki dunia kwa sababu ya mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 60. Kifo chake kimesababisha watu kumwomboleza kote duniani, lakini hakuna walioomboleza kama raia wa nchi yake waliomchukulia kama shujaa wa taifa lao. Jeneza la Maradona lilifunikwa bendera ya taifa na fulana ya mpira nambari 10, nafasi aliyoichezea uwanjani. Pia fulana hiyo ilikuwa inaonyeshwa kwa umma katika makao ya rais. Kufikia mchana, foleni ya waliokuwa wamekuja kutoa heshima zao za mwisho ilifika umbali wa zaidi ya kilomita 1 na polisi kukabiliana na waombolezaji walipokuwa wanajaribu kufunga kwa sababu ya muda. Aidha, kulikuwa na taarifa ya waombolezaji kurushiwa mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Mmoja wa waombolezaji aliona ni kana kwamba polisi wametumia nguvu kupita kiasi, na hatimaye mamlaka haikuwa na budi zaidi ya kufunga zoezi la kuruhusu raia kutoa heshima zao za mwisho ili kudumisha amani. Gari iliyokuwa imebeba mwili wake ilielekea eneo la makaburi la Bella Vista mjini humo ambapo alizikwa kando na wazazi wake. Walisikika baadhi ya mashabiki wakisema alikuwa kila kitu kwetu. Katika klabu ya Napoli ambapo Maradona alichezea kwa miaka 7 na kubadilisha kabisa klabu hiyo ya Argentina, mashabiki walimiminika katika uwanja wa klabu hiyo kutoa heshima zao za mwisho wakiwa wanapaza sauti na kutaja jina lake, Diego, Diego. Kwa siku ya pili, raia walikuwa wanakiuka kanuni zilizowekwa za kukabiliana na virusi vya korona ili waweze kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mechi ya ligi ya Europa iliyokuwa imepangwa kati ya Napoli dhidi ya timu ya Rijeka ya Croatia. Timu ya Napoli ambayo wachezaji wake wote walitokea uwanjani wakiwa wamevalia bangili nyeusi mkononi na jezi nambari 10 mgongoni ilishinda mechi hiyo kwa mabao 2-0. Alisikika shabiki mwingine akisema, Diego alikuwa wa kipekee sana, aliwakilisha kila kitu kwetu sisi wakazi wa Napoli. Shabiki Gian Autiero amezungumza na shirika la habari la Reuters akisema, maishani mwangu nimelia kwa sababu ya watu wachache sana na Diego ni mmoja wao. Mmoja wa wachezaji ambaye mchezo wake ulisifika kuwa bora siku zote, Maradona maisha yake yote kibinafsi yalikumbwa na utata kwa utumiaji wa dawa za kulevya na pia uraibu wa pombe. Mapema Novemba, Maradona alifanyiwa upasuaji kuondoa uvimbe kwenye ubongo ambao ulifanikiwa kwa asilimia kubwa, na alikuwa amepangiwa kutibiwa tatizo la utegemezi wa uraibu wa pombe. Matokeo ya awali ya uchunguzi wa kifo chake yanaonyesha kuwa alipata matatizo ya moyo. Mchezaji huyo wa Argentina aliyekuwa mshambuliaji kiungo wa kati na kocha wa timu hiyo alifariki dunia nyumbani kwake Tigre, karibu na mji wa Buenos Aires. Wa mwisho kumwona Maradona akiwa hai alikuwa mpwa wake anayefahamika kwa jina la John Esposito, kulingana na taarifa za kifo chake. Maradona alijaliwa kupata watoto watano na aliyekuwa mke wake Claudia Villafane mwenye umri wa miaka 58 ambaye walitengana mwaka 2004 baada ya miaka 20. Mtazamaji wa Tuty TV, endelea kutufuatilia, pia usisahau kusubscribe chini kwa stori zaidi za hapo baadaye. Mimi naitwa Mkaka Beats, hadi wakati mwingine.